Alkhaslatu alula, jambo la kwanza katika haya mambo matano, inna khulufa fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski, hakika harufu mbaya ya kinywa cha mwenye kufunga inapendeza zaidi, ni nzuri zaidi mbele za Allah kuliko harufu ya miski. Wal khulufu bi dhammi alkha'i, na neno khuluf linasomwa kwa dhamma ya kha, kwa dhamma ya kha, khu, inasomwa khulufu, au fathiha, au inasomwa kwa fatha yake khalufu. Taghayyuru raihati alfami, kule kubadilika harufu ya kinywa. Inda khuluwi almaidati min at-ta'ami, wakati wa kutakasika, wakati wa kuwa tupu mfuko wa chakula, kuwa tupu ikawa bila ya chakula. Inda khuluwi almaidati min at-ta'am, wakati wa kutakasika mfuko wa chakula na chakula, ikawa hakuna kitu. Kwa mfuko wa chakula unapokuwa hauna kitu, basi kuna bukhar, yani kuna mvuke unaotoka kwenye tumbo lile, mvuke ule unakuwa na harufu mbaya, unaenea kwenye kinywa cha mtu, akizungumza usikia harufu mbaya inatoka kwenye tumbo, kutoka tumboni. Kama ilivyokuwa thaum, mtu akimeza thaum au akiila, ikifika tumboni ile bukhari ikipanda, ule mvuke ukipanda, watu wa harufu mbaya. Thaum au basal inakuwa namna hiyo. Watu wengine wadhania kwamba harufu ile mbaya kutoka kwenye mdomo tu, atapiga mswaki hapa, kumbe harufu inatoka tumboni. Kwa hiyo ni kubadilika kwa kinywa. Mtu anapokaa muda mrefu bila ya kula, basi tumbo linakuwa linatoa harufu mbaya kupitia kinywa. Kadhalika akikaa muda mrefu bila ya kuzungumza, amekaa kimya tukafumba mdomo, hasemi kitu, basi itakuja. Wa hiya raihatu mustakraha, nayo ni harufu yenye kukirihisha, yenye kuonwa mbaya, inda nnas, mbele za watu. Lakinaha inda Allahi atyabu min raihati almiski, lakini harufu hiyo mbele za Allah ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Limadha? Liannaha nashi'atun an ibadati llahi wa ta'atihi, kwa sababu ni yenye kutokea, ni yenye kuanza kwa sababu ya ibada ya Allah na taa yake. Jambo hili limesababishwa na wewe kufanya hii ibada. Wa kullu ma nashaa an ibadatihi wa ta'atihi, na kila lililoanza kutokana na ibada yake na taa yake, fahuwa mahbubun indahu subhanahu, basi hilo ni lenye kupendezwa kwake subhanahu wa ta'ala. Yuawidhu anhu sahibahu, atamlipa badali kwa hilo sahibu wake mwenye hilo, ma huwa khairun, kwa lile lililokuwa bora zaidi, wa afdalu wa atyab, na lililokuwa afdal na lililokuwa zuri. Ala tarawna ila shahid, hivi hamumuoni shahid, mtu aliyekufa shahid, alladhi qutila fi sabilillah, ambaye ameuawa katika sabilillah, yuridu an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, anayetaka kuwa neno la Allah liwe juu. Yati yawma al-qiyamah, atakuja siku ya kiyama, wajurhuhu yath'ubu dama, na hali ya kuwa jeraha lake linabubujika damu. Atakuja siku ya kiyama lile jeraha lake lile linabubujika damu, pale alipopigwa upanga pale, au alipokitwa mkuki, au alipopigwa risasi, panachirizika damu. Launuhu launu dami, rangi yake ni rangi ya damu. Wa rihuhu rihul miski, na harufu yake ni harufu ya miski. Wa fil haji yubahi Allahu almalaika, na katika hija Allah anajifakharisha kwa malaika, bi ahli almawqif, kwa watu wakisimama pale. Allah hujifakharisha kwa malaika kupitia wale watu waliosimama kwenye Arafa. Fayaqulu subhana, anasema subhana, unzuru ila ibadi haula, watazameni waja wangu hawa, jau shu'than ghubra, wamekuja hali ya kuwa na nywele timtim na wenye kujaa vumbi la uso. Mtu nywele zake zimetimka timka. Jambo lile linapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi, hadithi imepokea Ahmad na Ibn Hibban katika sahihi yake. Wa inma kana ash-sha'thu mahbuban ila Allah, hakika si vingine kumekuwa kule kutimka nywele ni kwenye kupendeza kwa Allah Taala fi hadha al-mawtin, katika mahali hapa, li'annahu nashi'un an ta'ati Allah azza wa jalla, kwa sababu jambo hilo limeanza kutokana na taa ya Allah azza wa jalla, bijtinabi mahdhurati al-ihram, kwa kujiepusha na yaliyokatazwa katika ihram, wa tarki tarafuhi, na kuacha starehe.
Alkhaslatu athaniya, jambo la pili, anna almalaika tastaghfiru lahum hatta yuftiru, kwamba malaika wanawaombea msamaha wao mpaka watakapofungua. Walmalaikatu ibadun mukramuna inda Allahi ta'ala, na malaika ni waja wenye kukirimiwa, wenye kutukuzwa mbele za Allah ta'ala. La yaasuna Allah, hawamuasi Allah, ma amarahum, kwa lile aliloamrisha, wayafaluna, na wanatenda, ma yu'maruna, wanaloamrishwa. Fahum jadiruna bi an yastajiba Allahu du'aahum lis-saimin, basi wao kuna uhakika zaidi wa kukubaliwa, kuwakubalia Allah dua zao kwa wale waliofunga, yani kuwakubalia dua zao wanaowaombea wenye kufunga. Haithu adhna lahum bihi, pale alipowapa idhini wao. Wa innama adhina Allahu ta'ala lahum bilistighfari lis-saimin, na hakika hapana vingine amewapa idhini wao Allah kuwaombea msamaha wenye kufunga, min hadhihi al-umma, katika umma huu, tanwihan bishanihim, kwa kuliishiria jambo lao kwamba jambo lao ni kubwa. Warifatan lidhikrihim, na kwa ajili kunyanyua utajo wao. Wa bayanan, na kwa ajili ya kubainisha, lifadilati saumihim, fadhila za saumu zao. Walistighfaru, na neno istighfaru, talabu almaghfira, ni kuomba msamaha. Wa hiya satru dhunubi fi dunya, na istighfari au maghfira maana yake ni kusitiriwa madhambi duniani, madhambi yako yakasitiriwa. Wal akhira, na akhira. Watajawuzu anha, na kuyasamehe. Allah uyasitiri alafu anayasamehe. Wa hiya min a'la al-matalib, nalo ni katika yaliyo matukufu zaidi katika yenye kutakiwa, katika matakwa yaliyo juu zaidi. Wa asma al-ghayat, na katika malengo yaliyo matukufu zaidi. Fakullu bani adama khata'un, wanadamu wote ni wenye kukosea, ni wenye kunasibishwa na makosa. Wanadamu wote ni wenye kunasibishwa na makosa. Musrifuna ala anfusihim, kwa sababu hapo faali kwa maana ya nisba, faal khata kwa nisba, wenye kunasibishwa na makosa, si kwa maana ya mubalagha, kwa maana wingi wa makosa. Wanadamu wote ni wenye kunasibishwa na makosa. Musrifuna ala anfusihim, ni wenye kufanya israfu juu ya nafsi zao. Muttaruna ila maghfirati llahi, ila maghfirati llahi azza wa jalla, ni wenye kuhitajia kwenye msamaha wa Allah azza wa jalla, kwa itrar, wenye kushikika kuhitajia hilo. Alkhaslatu thalitha anna Allah ta'ala yuzayyinu kulla yawmin jannata, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la tatu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipamba kila siku pepo yake. Wayaqulu, na anasema, yushiku ibadi salihun, wanakurubia waja wangu wema, ayulqu anhumul mauna, kuwaondoshea wao gharama, uzito, wal adha, na udhia, wayasiru ilaik, na wakawa kwako, wakachelewa kwako, ikawa wamefika kwako kwenye hiyo pepo. Yani kwa tunaiandaa kabisa, huenda wakati wote wakafika kwenye hiyo pepo. Fayuzayyinu ta'ala jannatahu kulla yawmin tahyi'atan liibadihi salihin, anaipamba Allah ta'ala pepo yake kila siku kwa ajili ya kuwaandalia waja wake wema, wa targhiban lahum, na kwa ajili ya kuwapendezesha wao, fil wusul ilaiha, katika kuifikia hiyo pepo. Wayaqulu subhanahu yushiku ibadi salihun, wanakurubia waja wangu wema, ayulqu anhumul mauna, kuondoshewa kwa wao gharama, wal adha, yani asema yani maunata dunya wa taabaha, gharama za dunia na tabu zake, wa adhaha, na udhia wake, wayushammiru ila al-a'mali saliha, na wakashamiri katika amali njema, allati ambazo fiha saadatuhum fi dunya, kuna ndani yao, kuna ndani yake kufaulu kwao katika dunia, wal akhirah, walusulu ila dari salamati wal karama, na kufika kwenye nyumba ya amani pepo yani, na nyumba ya utukufu. Alkhaslatu rabi'a, jambo la nne, anna maradata shayatin, kwamba wale walioasi katika mashayatini, wale waliovuka mipaka katika maasi, yusaffadun, wanafungwa pingu, bisalasili, kwa minyororo, wal aghlali, na mandakozi. Aghlali ni yale ambayo huvishwa katika mashingo yao, kama wanaovishwa watumwa, kavishwa ingita makongwa, mandakozi yanavishwa kwenye vichwa vyao, ndio al-aghlal. Wal aghlalu fi a'naqihim, aghlali zinafungwa katika shingo na salasil katika miguu. Fala yasiluna ila ma yuridun, hawawezi kufika katika kile wanachokitaka. Min ibadillahi salihin, kwa waja wa Allah waliowema. Min alidlali anil haqi, katika kuwapoteza katika haki. Wastafziz man istata'ta minhum bisautik Waajlib alaihim bikhailika warajlika washarikuhum fil amwali wal aulad wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Kwa hiyo hilo hawataliweza katika mwezi wa Ramadhani kwa watu wema. Lakini watathbit yani alkhairi min alidlal yani alhaqi, katika kuwapoteza kuiacha haki, watathbit yani alkhairi, na kuwatia uvivu kuacha khairi. Shaitani kazi yake ni hiyo, kuwashajiisha watu na kuwachagiza kwenye jambo la maasi na kuwapoteza, kwa maana mtu anashamiri katika hilo, na kadhalika kumtia uvivu katika ibada. Asubiri, kwani wewe kila siku waswali, ukiacha kuswali siku mbili tatu ndio umeshakuwa kafiri? Si utatubia nini? Basi anakutia afanya tathbit, basi mtu aacha kuswali, utaswali baadaye, hakuna neno, fanya hivi, yuzayyina laka al-a'mal as-sayyi'a. Wa hadha min ma'unati Allah ta'ala lahum, na hili ni katika msaada wa Allah ta'ala kwao, kwa hao waumini, an habasa anhum aduwahum, kwa kumfunga kwa wao adui wao, alladhi ambaye yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, analingania pote lake liwe katika watu wa motoni. Walidhalika tajidu inda salihin, na kwa sababu hiyo utapata kwa watu wema, min arraghbati fil khairi, utapata kule kupenda kufanya khairi, waluzufi ani shari, na kujitenga kuiacha shari, fi hadha ash-shahri akthara min ghairihi, katika mwezi huu zaidi kuliko miezi mingine. Hata wale wavivu na wanyonge katika imani utaona wanashamiri katika ibada, hawataki mchezo. Alkhaslatu alkhamisa walakhira, khasla jambo la tano na la mwisho, anna Allah ta'ala yaghfiru li ummati Muhammad, yaghfiru li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi akhir lailatin min hadha ash-shahr, kwamba Allah aliyekuwa ametukuka anausamehe umma wa Muhammad katika usiku wa mwisho katika mwezi huu. Lakini isnadi yake ni muqarib, aslah minhu mimma qablahu, yani hadith Abi Hurairah. Idha qamu bima yanbaghi, watakapotekeleza kile ambacho kinatakikana, an yaqumu bihi, kutekeleza kile ambacho, idha qamu bima yanbaghi an yaqumu bihi, watakapotekeleza, watakapokisimamia kile ambacho wanatakikana kukisimamia, fi hadha ash-shahr al-mubarak, katika mwezi huu wenye baraka wenye kubarikiwa, min as-siyami wal-qiyam, ambayo ni kufunga na kusimama kuswali, tafaddulan minhu, kwa ajili ya kuwapa fadhila kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, bitawfiyati ujurihim, kwa kuwalipa kamili ujira wao, bitawfiyati ujurihim, kwa kuwalipa kamili ujira wao, inda intihai a'malihim, wakati wa kwisha kumaliza au kufikia ukomo wa amali zao. Fa innal amila, kwa sababu mwenye kutenda, yuwaffa ajrahu, hulipwa kamili ujira wake, inda intihai amalihi, wakati wa kwisha amali yake. Kwa hiyo wao watafadhilishwa kwa hilo. Waqad tafadhala subhanahu ala ibadihi bihadha al-ajri min wujuhin thalatha, na amefanya fadhila subhanahu wa ta'ala kwa waja wake kwa ujira huu kwa njia tatu. Alwajhu alawwal, lannahu shar'a lahu min al-a'mali as-salihah, kwamba yeye ndiye aliyewawekea wao amali njema, ma yakunu sababan limaghfirati dhunubihim, kwa kiasi ambacho yatapatikana yatakuwa ni sababu ya msamaha wa dhambi zao, wa rif'ati darajatihim, na kunyanyuliwa daraja zao. Yeye ndiye aliziweka hizi amali. Walaula annahu shar'a dhalika, na lau kwamba yeye hakuweka hilo, ma kana lahum an yata'abbadu lillahi biha, wasingeweza, wasingekuwa, ma kana lahum, isingepatikana kwa wao, an yata'abbadu lillahi biha, kumwabudu Allah kwa hilo. Kama mathalan Ramadhani isingewekwa, pasingekuwa na saumu, tungeswali, tungefunga? Tusingefunga, lakini yeye ndio akatuwekea. Ingekuwa hakuna swala za tarawih, tungeswali? Tusingeswali, lakini yeye ndio alituwekea ili tupate maghfira. Idhil ibadatu la tukhadhu illa min wahi, kwa sababu ibada haichukuliwi isipokuwa kutoka kwenye wahi, min wahi llahi ila rusulihi, kutoka kwenye wahi wa Allah kwenda kwa mitume wake. Walidhalika ankara Allahu ta'ala alaman, na kwa sababu hiyo basi amewapinga Allah aliyekuwa ametukuka wale ambao yushariuna min duni, wanaweka sheria kinyume na yeye. Wajaala dhalika naw'an min ashirk, na akajalia hilo ni aina ya shirki. Hilo suala la kujiwekea ibada ambazo Allah hakuziweka ni aina ya shirki. Faqala subhanahu am lahum shuraka, au bali wana wao washirika. Am lahum shuraka, bali wana wao washirika. Shara'u lahum, waliowawekea sheria, min ad-dini, katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, kwa kile ambacho hakukiruhusu Allah. Alwajhu athani, wajhi wa pili, Wa fadhila za Allah annahu waffaqahum lil'amali salih, ni kwamba yeye amewafikisha kutenda amali njema. Waqad tarakahu kathirun minan nas, na hali ya kuwa wameziacha amali njema watu wengi. Huku kufunga, kuna watu wengi hawafungi na ni watu wako na afya zao, wako timamu kabisa katika mambo ya kilimwengu, lakini hawafungi, lakini amekuwafikisha wewe. Walaula ma'unatullahi lahum, na lau kama si msaada wa Allah kwao, wa tawfiquhu, na lau kama si tawfiki yake, ma qamu bihi, wasingelitekeleza hilo. Falillahi alfadlu wal minnatu bidhalik, basi ni za Allah hizo fadla na neema kwa hilo. Yamunnuna alayka an aslamu, wanakusimbulia juu yako kwamba wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, waambie msisimbulie juu yangu uislamu wenu, yani msione kwamba mmenifadhili kwa kule kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Allah ndiye anayewasimbulia juu yenu akawaneemesha kwa kuwaongoza nyinyi kwa ajili ya iman. In kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi ni wenye kusema kweli. Alwajhu thalith, wajhi wa tatu, annahu tafaddala bil ajri alkathir, kwamba yeye Allah amefadhilisha kwa ujira mwingi. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ni kwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kawili 700, yani ziada 700, ila adhafin kathira, mpaka kawili nyingi, ziada nyingi. Allah ameweka fadhila kwa fadhila zake, ameweka ujira mwingi katika hili. Falfadlu min Allah, fadhila itoka kwa Allah, bil amali, kwa amali, wa thawabi alayhi, na thawabu na malipo juu yake. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote ni stahiki za Allah subhanahu wa ta'ala, rabbil alamin, bwana wa viumbe. Ikhwani, bulughu ramadhana ni'matun kabira, enyi ndugu zangu, kufikia Ramadhani, kuifikia Ramadhani ni neema kubwa. Ala man balaghahu, kwa yule aliyeifikia. Tazama ni watu wangapi wamekuzunguka, ulikuwa nao, ni marafiki zako, mwazungumza, hawako katika mwezi wa Ramadhani. Allahu almusta'an. Waqama bihaqqihi birruju'i ila rabbih, kwa yule ambaye amefikia Ramadhani na akasimama kwa haki yake, kwa kurejea kwa Mola wake, min maasiyatihi ila ta'atihi, katika kuacha kumuasi yeye na kufanya na kwenda kwenye taa yake. Si kwamba Ramadhani imemfikia tu, bali akawa akasimama kisawasawa kutekeleza Ramadhani kwa haki yake, akarejea kwa Mola wake kwa kuacha maasiya na kufanya taa. Wa min alghaflati anhu, na kughafilika, kumghafilika kumwacha Allah, anhu, kumwacha Allah, ikawa yeye ana mughafala na Allah, ila dhikrihi, kwenda kwenye kumdhukuru, akawa kila wakati anamkumbuka Allah. Wa min albu'di anhu, na kukaa mbali na yeye Allah, ila alinabati ilayhi, kwenye akamwafikisha kwenye kurejea kwake. Ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aydha shahra isyani watli al-qur'ana wasabbih fihi mujtahida fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani. Kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwani أفناهم الموت واستبقاك بعدهم حيا فما أقرب القاصي من الداني. الله المستعان. الإمام ابن رجب رحمه الله تعالى katika Lataif al-Ma'arif amezitaja hizi abiyat, anasema ya dha alladhi, ewe huyu ambaye ma kafahu dhambu fi rajabin, haikumtosheleza yeye dhambi katika mwezi wa Rajabu. Mwezi wa Rajabu wote kafanya madhambi, hakutosheka. Ya dha alladhi, ukiangalia kama bahrun basit, albahru albasit, ma ya dha alladhi ma kafahu adh-dhanbu fi rajabin, naam, hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban, huyu ambaye hayakumtosha yeye madhambi katika mwezi wa Rajab mpaka akamuasi Mola wake katika mwezi wa Shaabani. Qad adhallaka shahru sawmi, umekuingilia wewe, umekufikia wewe mwezi wa kufunga. Baadahuma, baada ya Rajab na Shaabani, fala tusayiruhu aidha shahra isyani, basi usiufanye mwezi huo vile vile ni mwezi wa maasiya. Watli alqur'ana, na isome Qur'an, wasabbih fihi mujtahida, na mtakase msabihi katika mwezi huo hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi. Fa innahu shahru tasbihin wa qur'ani, kwa sababu ni mwezi wa tasbihi na ni mwezi wa Qur'an.
Kam kunta taarifu mimman sama fi salafin, ni wangapi ulikuwa unawajua wewe katika waliofunga, mimman sama, katika waliofunga, fi salafin, katika watu waliotangulia. Unawajua watu wangapi wewe ambao waliwahi kufunga huko nyuma? Min baini ahlin, miongoni mwa jamaa, wa jiranin, na majirani, wa ikhwanin, na ndugu. Unawajua wangapi? Afnahumul maut, yamewatowesha wao mauti, hawapo tena. Wastabqaqa ba'dahumu, na akakubakisha wewe baada yao. Mauti yakakubakisha wewe baada yao. Hayyan, hali ya kuwa uko hai. Fama aqraba alqasi min ad-dani, ukaribu ulioje huo kwa aliye mbali, ukaribu ulioje wa aliye mbali kwa aliyekuwa karibu. Huyu anawakaribia zaidi hawa walio mbali, eh? Au fama aqraba alqasi min ad-dani. Naam. Allahumma ayqidhna min raqadati alghafla ووفقنا للتزود من التقوى قبل النقلة وارزقنا اغتنام الأوقات في ذي المهلة. Allahumma yaqidhna min raqadati alghafla, ewe Allah tuamshe sisi kutoka kwenye usingizi wa ghafla wa mughafala, ni kughafilika. Wawafiqna litazawudi min attaqwa, na tuwafikishe sisi kuchukua maandalizi ya kumcha Allah kabla nukla, kabla ya kuhamishwa, kabla hatujagurishwa kutoka duniani kwenda kwenye makaburi. Ni jambo la mara moja. Ukifa sasa hivi, pengine ukichelewa mazishi yatatangazwa kesho saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ndio utazikwa leo leo uende kwenye kaburi. Warzuqna ightinama alawqati fi dhil muhla, na turuzuku sisi kupata kuitumia ile ightinama alawqati, kuchukua ile fursa ya wakati, kupata ghanima ya wakati, fi dhil muhla, katika kipindi hiki. Waghfir lana, na utusamehe sisi, waliwalidina, na wazazi wetu, walijamii almuslimin, na waislamu wote, birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rahma zako, kwa sababu ya rahma zako ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu mno kwa wenye kurehemu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hiyo majlisi ya kwanza imekuwa ndefu.